JS.
Tukisalia katika masuala yanayofungamana na elimu, shule ya upili ya wavulana ya Malava imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia kisa cha moto kilichotokea hapo jana katika mojawapo ya mabweni ya shule hiyo, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijabainika. Aidha, moto huo ulisababisha kuteketea kwa bweni la wanafunzi 189 kipindi ambacho wanafunzi walikuwa wakihudhuria masomo ya asubuhi, huku uongozi wa shule ukisema uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo. OCPD wa Malava Suleiman Majondo amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo ambapo hakuna chochote kilichookolewa.
Namely Malulu Dormitory, that is housing 189 students from 1 to Form 3, was completely engulfed in fire. Students were on their morning preps in classes. Thereby, we were not able to report any injuries from the students, and neither from the staff or any other member from that school. So there was no injury on the side of the students or staffs. The value of the items that were burned down has not yet been established yet, and the cause of fire, it has not yet also been established. Nonetheless, our DCI team from our sub-county have taken over the investigations.
Na mtazamaji, karibu sasa.